Endelea na taarifa zaidi. Wenyeji wa mashindano ya Stanchart, hii ikiwa ni ile benki ya Standard Chartered, wanasononeshwa na kutokuwepo rasmi kwa matokeo ya mwaka 2015 kutoka kwa shirikisho la riadha nchini, yani AK. Stanchart wanasema kwamba wametoa malalamiko yao kwa shirikisho hilo la riadha, lakini bado hawajapata jibu mwafaka. Kutokana na janga la utumizi wa dawa zilizopigwa marufuku, wanariadha ni sharti wapimwe ndiposa matokeo yao yaidhinishwe. Na kulingana na AK, chembechembe hizi zilizopelekwa katika maabara moja nchini Afrika ya Kusini, huko ndiko kidogo matokeo yamecheleweshwa. Vile vile benki hii imeshikilia kwamba hakuna fedha zozote zilizotolewa kwa wanariadha ambao walioshiriki mbio hizo za mwaka jana. Hivyo basi wanaomba washiriki kuwa na subra.
Doping results before that. They have indicated that they have received partial results. The few remaining results we are expecting hopefully in the next week or so. And then we'll be in a position to pay out the prize money and then make sure that this kind of delay doesn't occur again, because clearly it has caused a lot of anxiety among the winners and other stakeholders.